Asante kabisa, nashukuru kwanza kwa kunipa nafasi hii kuzungumzia hili sakata, maana
Mm. Mm.
kikweli linanikwaza sana hili sakata kutokana
Mm.
mtu kama Feisal kwa hapa nchini kwetu, kwanza na mchango mkubwa sana katika masuala ya soka, sio tu kwa upande wa Yanga, mpaka kwenye taifa letu.
Mm. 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 Ndio.
Lakini kuhusu hili swala la Yanga ambapo mpaka leo Feisal anagoma kucheza kutokana na maelewano, kutokana na pande zao zote mbili, kutokana kwa Feisal na Yanga yenyewe.
Mm. Mm.
Kikweli ni kwanza ni swala la kukaa chini liongeleke, alafu pia mimi naona Yanga hawamtendei haki Feisal.
Mm. Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hawamtendei haki kutokana mtu kama Feisal hawezekani kuwa analipwa mshahara milioni 4 kwa mwezi.
Mm. Mm. Mhm. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba yeye ndiye alisaini mwenyewe mara ya kwanza.
Alisaini mwenyewe kutokana na Yanga pale ndio imemuibua katika kipaji chake, maana sisi wengine tu kwa kipindi kile alikuwa mdogo, kwa zile zote ni hisani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima alipe na akubali kupewa hiyo shilingi milioni 4. Lakini inapofika swala la watu wengine kutambua uwezo wake wa kimpira, maana mpira unajua ni maisha, ni kazi.
Mm. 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 Ndio.
Yule ana wazazi, ana familia inamtegemea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ukitaka kuleta mapenzi na kazi, vitu viwili vinakuwa vitu viwili tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu kama Feisal, timu nyingine imetambua uwezo wake.
Ndio. Timu gani ambayo unasema imetambua uwezo wake?
Na sitambui, lakini inavyosemekana na nilivyosikia ni Azam wanamhitaji na wanataka wampe mshahara mzuri ambao yeye mwenyewe anaweza akafanikisha malengo yake kwa muda mfupi, na ndio maana anataka kuondoka.
Mhm. Tupe huo ubuyu. Mm.
Light kama angekuwa hataki kuondoka na mshahara unamtosheleza wa Yanga angebaki, maana pale ndo palipomzalisha Feisal.
Mm. Mm.
Lakini mpaka unaona anataka kuondoka, tambua kabisa hajalizika pale Yanga.
Mm. Kwa jinsi unavyosema, unasema kwamba Feisal kwa sasa hivi ameshakuwa mtu mkubwa jinsi anavyocheza, na ndio maana sababu kubwa ambayo imepelekea kutamani kuongezewa mkataba au kuongezewa pesa. Kwa nini? Yani tukirudi katika uhalisia kweli katika swala la mkataba huwa lazima usome vizuri. Ina maana mara ya kwanza Feisal aliona ni hela nyingi, au baada ya kujiona kwamba amekuwa star ndio anahitaji mkataba mkubwa?
Kuhusu swala la kuwa yeye ni mkubwa, kwanza kikweli yeye ni mkubwa kwa sasa hivi tofauti na alivyokuwa mwanzo.
Mm. Mm.
Na kuhusu mkataba si kusema kusoma vizuri, kwa sababu inavyosemekana mpaka yeye anavunja mkataba, anataka kuvunja mkataba kwamba anajua kabisa nimesaini hii hela, lakini na nimeusoma vizuri huu mkataba, lakini nina kigezo kingine ambacho kinaweza kikanisaidia kwenye hili swala la mpira, kwa sababu yeye mpaka anavunja mkataba anasema mimi nataka nivunje mkataba, kwamba kuna kipengele kipo kinachohusiana na yeye kuvunja mkataba endapo timu nyingine itamhitaji.
Mm. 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 Sio kwamba alikurupuka.
Hapana, hajakurupuka. Hajakurupuka. Mimi sikufichi, ni shabiki wa Yanga kindaki ndaki.
Mm. Mhm.
Lakini ninapofikia swala hilo, kwanza nimeshtuka sana kuona mtu kama Feisal anapewa mshahara ule.
Mm. Mm.
Nimeshangaa sana kutokana sio kazi ya mshahara wake.
Kwa hiyo Mm.
Yanga wanatakiwa kama kweli tunamhitaji na wanamhitaji, basi wakubaliane naye anavyotaka yeye, kwa sababu mpira ni kazi.
Mm.
Huwezi wewe unafanya kazi alafu hauna maslahi, yani unafanya kazi tu hauna maslahi. Hata mimi ningekuwa mimi nisingefanya hiyo.
Mm. Basi yani ina maana kwamba Feisal hana mapenzi na Yanga au
Unaweza ukawa na mapenzi, lakini kitu kinachoitwa pesa ni kuweka pembeni. Mapenzi na pesa vitu viwili tofauti. Kwa sababu mimi nacheza mpira, haya nimeshafikia umri wangu wa kustaafu, labda nimeshacheza mpira sana.
Mm.
Alafu nakuja kuta baadaye washabiki wananiambia usalichezea Yanga. Hamna kitu chochote ambacho wamepata mpaka sasa hivi. Kumbe ni mapenzi umeweka mbele,
Kuna hiyo pesa umeweka pembeni.
pesa umeweka pembeni. Baadaye unaanza kuumbuka. Kwa hiyo lazima uangalie vyote viwili kwa wakati mmoja ili uweze kufanikisha maisha yako.
Na kwa upande wako unaona jambo gani ambalo Feisal anaweza kulifanya ili aweze kupata haki ambayo anahitaji?
Jambo ambalo anatakiwa kulifanya kwa sasa hivi, yeye ni sawa sawa ameshika makali, wenzio wameshika mpira.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye hawezi kufanya chochote. Kwanza ausikilize tu uongozi wake unataka nini, huenda anaweza akamsaidia, lakini kuhusu swala la kuendelea kugoma kucheza, maana mchezaji ni mazoezi, mchezaji ni mpira.
Mm. Mm.
Unapocheza mpira ndio kiwango kinaongezeka.
Wewe hauhisi kwamba Feisal kukaa chini mpaka kwenda kuingia kwenye uongozi mpaka kufungua mashtaka serikalini, kukaa chini na uongozi wa Yanga?
Sijajua kama nahisi walikaa chini, lakini bado hawajafikia makubaliano anavyotaka Feisal na Yanga wanavyotaka, bado hawajakubaliana. Yaani hapo hapo kila mtu ana base upande wake, hamna mtu ambaye
Mfano wewe umesema kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na pia ni ndugu wa Feisal, utafurahia akilipwa shilingi ngapi?
Siwezi kusema akilipwa shilingi ngapi. Kiasi kile ambacho anakiona yeye kinamtosheleza na kinamkidhi, akilipwa sawa.
Wewe umedai kwamba ni milioni 4. Wewe unahisi kwamba milioni 4 ni ndogo kulingana na mpira wa Tanzania?
Milioni 4 ndogo bwana, kwa sababu kuna watu wanalipwa hizo pesa zaidi ya hizo pesa, lakini hawamfikii Feisal hata robo ya kiwango.
Kulingana Uko na uhakika gani? Kwa sababu huu ni mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania huwa kuna makablasha ambayo watu wanaamini kwamba mtu analipwa pesa nyingi, lakini ni maneno tu.
Ndio maana nasema mpaka Feisal anataka kuondoka, inamaanisha huo mshahara anaolipwa ni mdogo, haumtoshelezi.
Yeah.
Na kuhusu swala si la kusema si kuna wachezaji ambao wanalipwa, yaani wapo wengi, yaani kuna mchezaji analipwa unashangaa huyu analipwa pesa hii, lakini Feisal ni mzuri kuliko yeye, lakini hapewi hicho kiasi cha pesa. Sasa hata ningekuwa mimi nisingeweza kukubali. Yaani mimi namuona kabisa mtu fulani mimi namzidi kiwango, alafu yeye analipwa pesa nzuri kuliko mimi.
Alafu aha.
Unadhani kama hata wewe ningekuuliza wewe ungekubali kama ndio hivyo.
Ah, siwezi kukubali. Kwa hiyo unaamini kwamba Feisal Toto amefanya kitu kizuri kutetea upande wake wa maslahi?
Kwa ya kwa mimi ni sawa. Lazima mtu uwe na msimamo kwa kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu yule anategemea mpira ndio kila kitu, ndio mpira ndio mavazi ndio nini ndio nini ndio. Sasa wewe ukimletea tatizo hapo kwenye hiyo kazi yake, hamna mtu ambaye anakubali mimi eti kwenye riziki yangu niende migogoro migogoro. Siwezi kubali.
Unawashauri nini TFF pamoja na uongozi wa Yanga na Feisal?
Feisal kwanza ni Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo lazima tuangalie, tusifanye kama tunamfanyia mtu ambaye mtu baki au mtu mwingine. Tumsikilize kijana wetu, anataka nini, anapenda nini, ili mradi kila kitu kiweze kwenda sawa. Tusiangalie tu upande mwingine kwa sababu yule ni mchezaji. Kuna haki pia za kimchezaji, hata kama kuna mkataba unambana, lakini kama kuna kipengele ambacho kinawezekana kumfanya na yeye akawa huru na kufanya maamuzi ambayo yeye anajisikia, basi ni sawa, apewe fursa hiyo, lakini kuendelea kumfanyia hivyo, maana yule sidhani kama ataweza kucheza, hataweza kucheza kutokana na nafsi yake tayari ishagoma.
Hata
Kwa hiyo hawezi kumfanyia mtu kama huyo kuendelea kufanya kitu ambacho yeye hataki. Kwa hiyo ni kitendo cha kukubaliana, maana mnaweza mkamuua kiwango, alafu baadaye sisi wa Tanzania tutawalaumu nyinyi kwa sababu nyinyi ndo mmefanya kiwango chake kimekufa, kwa sababu anataka kitu fulani kama mchezaji na anatusaidiaga mara kadhaa, mnaona hapa sasa unashindwa kumpatia kile kitu ambacho anataka, inakuwa sio sawa kabisa.
Natumai tumeweza kuelewa kile ambacho ameweza kuzungumza shabiki wa Yanga pamoja na ndugu wake na Feisal. Karibu tena katika chaneli yetu, hakikisha unashare hii video pamoja unabonyeza neno subscribe uweze kupata habari mbalimbali za michezo. Asante na karibu tena.